Tulikuwa na zoezi la utiaji sahihi mikataba 7 ambayo itatekelezwa kwenye wilaya ya Tandahimba na Mtwara. Mikataba miwili kwenye wilaya ya Tandahimba, mitano ni wilaya ya Mtwara. Na mikataba hii yote kwa ujumla inapeleka ikikamilika itapeleka huduma kwenye vijiji 35 na wakazi 67,000. Na kwa Tandahimba itaongeza asilimia upatikanaji maji kwa asilimia 17. Na Mtwara itaongeza kwa asilimia 6 takriban. Kwa mimi miradi hii yote kwa muda wa utekelezaji ni mwaka mmoja. Inatofautiana, kuna ile miradi midogo ni miezi 9, lakini kuna miradi mikubwa itakuwa kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo tunatarajia ukamilishaji wa miradi hii, wakandarasi tutawakabidhi site muda si mrefu ili waanze utekelezaji wa miradi hii. Hii ni mipya, lakini bado tuna miradi mingine inaendelea.
Maana kwamba miradi hii yote ni mipya.
Miradi yote ni mipya na ina thamani ya jumla bilioni 9.7. Lakini mkoa wa Mtwara tuna miradi mingine inaendelea kutekelezwa. Kwenye vijijini tuna miradi 34 na tuna miradi ya kimkakati ambayo imetajwa hapo, miradi minne mikubwa. Na mradi wa kutoa maji Mto Ruvuma kupeleka mji wa Mangaka wenye thamani ya bilioni 38. Tuna mradi ule wa kuboresha miundombinu ya Makonde ambayo inahudumia wilaya ya Newala, Tandahimba pamoja na halmashauri ya mji wa Nanyamba una thamani ya bilioni 84. Na tuna mradi wa kuboresha miundombinu mjini hapa una thamani ya bilioni 19 na uko kwenye utekelezaji. Vile tuna mradi wa Nanyamba pale Mnyawi kuboresha miundombinu una thamani ya bilioni 5.8. Kwa hiyo miradi hii yote inayoendelea mikubwa ya kimkakati pamoja na miradi midogo ya vijijini ipo mingi, iko 34. Tukikamilisha sasa ile dhama ya kumtoa mama ndoo kichwani na kufikisha utekelezaji wa ilani ya asilimia 85 ya huduma maji vijijini na asilimia 95 tunatarajia itakamilika ifikapo au kabla ya 2025.
Tumepata mradi ambao una thamani ya bilioni 5.8 bila VAT, na hii ni katika utekelezaji wa kauli ya mama ambayo ni kampeni yake Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwamba atahakikisha anawatua kina mama ndoo kichwani, na kwa hakika hii inafanyika kwa vitendo, na miradi hii kwa bahati nzuri haijaanzia Tanzania peke yake, imefanyika Tanzania mzima, na sisi tunaamini na tunaahidi kama wakandarasi kutekeleza mradi huu kwa wakati na kutekeleza katika viwango vile vilivyopo kwenye mkataba. Naamini viongozi wetu tutashirikiana nao vizuri, na katika ushirikiano huo tutafanya kazi kwa wepesi na kwa haraka na katika mkataba. Na kama kazi itakwenda vizuri, basi tunaamini tunaweza tukamaliza mkataba huu kabla ya muda uliopangwa.
Nitoe shukurani kubwa na za dhati kabisa kwa uongozi wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan na serikali ya Tanzania kwa ujumla pamoja na Wizara ya Maji kwa kutuamini sisi wakandarasi wa ndani kutupatia miradi mizuri na mikubwa. Sisi kama wakandarasi wa ndani tunatoa shukurani na tunaahidi tutatekeleza hii miradi kwa kasi kubwa na kwa viwango vya hali ya juu kabisa na ndani ya muda. Asanteni sana, shukrani.